الحمد لله، إن الحمد لله المجير الذي لا يجار عليه، الحسيب الذي ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. أحمدك شاكرا وأتوب إليك غافرا، وأشهد أن لا إله إلا الله بذكره تطمئن القلوب وتغفر الذنوب وتستر العيوب وتفرج القلوب. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله، وبعد. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن التقوى أساس الحسنات. Watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana, si hivyo tu, na vile vile kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na miusieni watukufu wa Islam, si nyinyi tu, bali nami pia naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni vyema mkafahamu ya kuwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si vinginevyo bali ndiyo msingi pekee wa mafanikio mema hapa duniani na kesho akhera. Watukufu Islam, ama anwani ya hutuba yetu ya leo ni kama ifuatavyo, inasema: ujubu sabri, wajibu wa kuwa na subira. Jambo hili ni katika jambo ambalo aliloliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si yeye tu bali na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wameliamrisha hili. Muislamu unatakiwa uwe na subira. Wasabru yanqasimu ila qismain, na subira inagawanyika katika vigawanyo viwili. Asabru lughatan wa istilahan, subira kilugha na kimakubaliano. Ama lughatan, ama kilugha, subira fahiya habsu nafsi anil jaza, ni kuizuia nafsi na kutopapatika na kutobabaika na kutoangaika hangaika pale ambapo Mwenyezi Mungu anapokupa mtihani. Ukapatwa na mtihani, ima wa maradhi, ima wa kuibiwa, nafsi ya mtihani wowote ule Mwenyezi Mungu ikawa amekupa mtihani huo. Sasa ili ionekane kwamba wewe una subira ni kutobabaika nafsi yako. Maana leo hii bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, wako watu wakipewa maradhi basi watatembea mikoa yote. Kwanza hawaamini kwamba maradhi haya yanatokana na Mwenyezi Mungu, bali wao hupelekea kwamba maradhi haya ni shirki, amelogwa au amefanyiwa sihri. Kwa hiyo anahangaika huku na kule katika kutafuta nini ufumbuzi, anafeli kabisa, anaongeza tatizo juu ya tatizo. Kwa hiyo asabru lughatan, subira kilugha, fahiya habsu nafsi anil jaza, ni kuizuia mtu nafsi yake na kutobabaika pale ambapo anapopatwa na matatizo, lazima arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yumrafu sabru istilahan, na utambulikwa subira kiistilahi, ala annahu habsu nafsi wa man'iha an fi'li kulli ma ya'si Allah ta'ala. Ama kiistilahi subira ni kuzuia nafsi, ni kuifunga nafsi na kuizuia nafsi hiyo na kutotenda yale ambayo yote yanayopelekea katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilzamiha, na kuilazimisha nafsi hiyo ala taati llah, juu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii mtu akiumwa kichwa ndio sababu ya kutoswali.
Shekhe, adhana inaadhiniwa, kwamba shekhe, mimi toka asubuhi sijisikii vizuri. Kumbe ndio vizuri ukiwa unaumwa ukafanya sana ibada, endapo Mwenyezi Mungu atakuchukua kwa kichwa hicho, basi ionekane kwamba hauna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kichwa tu mtu kinamshughulisha, hataki kuswali. Shekhe, mimi naumwa bwana. Shekhe, mimi adhana tayari bwana. Shekhe, jana nimeibiwa, huna habari wewe? Akili zangu zote zimechanganyikiwa bwana. Hayo kuibiwa kwako, kuumwa kwako na kutofanya ibada Mwenyezi Mungu kunahusiana nini? Wakati masala ya ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la wajibu. Ndio maana Sheikh akasema kwamba wa ilzamiha ala ta'ati llahi, na kujilazimisha kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ibadi an kulli ma tahawahu nafsi, na kujiweka mbali katika yale yote au kuepukana yale yote yanayopelekea matamanio ya nafsi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ili mwanadamu awe na subira ni pale ambapo anapopatwa mwanzo wa tatizo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema as-sabru inda as-sadmati al-ula, kwamba subira ni pale ambapo mtu anapopatwa tatizo, mtu ukafiwa ukasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na sisi sote ni wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu nakuomba mpokee maiti yangu huyu. Ukaonyesha kwamba hauna fedheha, haujafadhaika, ikaonyesha kwamba haujachanganyikiwa. Lakini leo hii mtu akifiwa huja akachana kanzu kwa zile hasira na ghadhabu na kuonyesha kana kwamba baba yake baada ya kufa tena hakuna maisha, kwamba maisha yake yote ilikuwa simama na baba yake. Sasa hii ni shirki. Lazima useme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwenyezi Mungu amepelekea gari lako likagongwa, pia ni msiba huo. Sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umepatwa na maradhi, sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kwa sababu msiba ni kila jambo ambalo linachukiza nafsi yako, basi huo ni msiba. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, twapaswa tuwe na subira katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonja. Jaat imra'at ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mwanamke mmoja ambaye mwanamke huyu ni katika wanawake wema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataqulu lahu, anasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, inni asra, ewe Mtume, hakika mimi na maradhi ya kuanguka. Wasaru min al-amradhi thaqila, na kuanguka ni katika maradhi mazito ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mwanamke huyu. Ya Rasulullah, inni asra'u, ewe Mtume, hakika mimi huwa na maradhi ya kuanguka anguka. Wasaru min al-amradhi thaqila, na kuanguka ni katika maradhi mazito. Falau da'auta Allah li ya Rasulullah, lau kama utaniombea dua mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitashukuru sana, nitafurahi sana. Famadha qala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mwanamke huyu? Qala laha, alimwambia ya amata Allah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, in shi'ti da'awtu laki, in shi'ti da'awtu laki Allah, ikiwa unataka nikuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fashafat, Mungu akuponyeshe. Wa in shi'ti sabarti, na ukitaka kuwa